Ni wape tahadhari
Let me give you this caution.
watu wote mnaofuatilia kwenye mitandao na kwenye TV, kwenye redio, usidanganyike kwenye mitandao na watu ambao wanatumia picha zetu kwenye mitandao kukuelekeza maelekezo ambayo sijatoa hapa.
All people who are following on social media and on TV, on radio, do not be deceived on social media with the people that are using our images on social media to give you the instruction that I did not give from here.
Kila maelekezo hakikisha unafuata nayo yatoa madhabahuni.
Any instruction, make sure you follow the ones that I give from the altar.
Huduma hii kwenye mitandao hatuna huduma ya kutoa mikopo.
This ministry in social media, we don't have the service of giving loan.
Kuna watu wanaibia watu huko kwa kutumia picha za huduma
There are people who are stealing from people by using the image of the ministry.
au huduma ya kuchangisha, kujengea au kituo cha watoto yatima kufanya nini.
Or contribution to build any orphanage or any.
Kila unayemwona anatumia hivyo,
Whoever you see them using that,
jua sijawahi kutangaza hapa.
know that I've never announced here.
Nia yake sio njema, ni mwizi kama waizi wengine.
Their intention is not good. It's a thief just like any other thief.
Lakini wewe fuata ninachotangaza hapa.
But you follow what I instruct here.
Sisi tukitaka kusaidia watoto yatima
If we want to help orphans
au kwenda kusaidia watu waliopata shida,
or go to help these old people who have problems,
kama wiki iliyopita ilikuwa twende kwenye mafuriko
like last week we were to go to Rufiji,
Rufiji, lakini watu wetu wataenda wiki hii.
but our people will go this week.
Hakikisha wewe unafuata ninachotangaza hapa.
Make sure you follow what I instruct you or direct here.
Tunatoa katika kile tulicho nacho, na kama nitataka watu watoe, nikiwashirikisha jambo nitaongea hapa madhabahuni, sio kwenye mitandao.
We give in what we have. If I will want people to give, if I associate things, I will speak here at the altar, not on social media.
Usifuate vya kwenye mitandao ambavyo sijaongea kwa mdomo hapa.
Don't follow things on social media that I did not speak them with my mouth here.
Na katika huduma hii mtu asikuchangishe kwamba ili umuone Mtume Mwamposa lazima utoe kiasi fulani.
And in this ministry, nobody should make you contribute. For you to see Apostle Mwamposa, you have to give this certain amount.
Kuhudumiwa na kuniona ni bure kabisa.
Being sick, ministered, or seeing me is freely.
Bwana alinituma kwa watu wa dini zote na akanipa neema, akasema nimekupa bure, toa bure.
The Lord sent me for people of different religion and gave me the grace. Said, I've gave you for free, give it for free.
Huduma ya Mungu utaponywa bure kabisa.
The ministry of God, you'll be healed for free completely.
Uwe na amani.
Have peace.
Nataka ufuate ninachoelekeza.
I want you to follow what I instruct.
Sitaki uumizwe kupitia jina la huduma.
I don't want you to be hurt through the name of the ministry.
Nataka ubarikiwe.
I want you to be blessed.
Hasa watu wa nje wamekuwa wakisumbuliwa na watu kwenye mitandao.
Most especially people of outside. They've been bothered with people in social media.
Lazima ujue, hata mtu akiweka picha ya Mwamposa, picha za Mwamposa ziko kila mahali.
You must know, even when someone put the picture of Mwamposa, the pictures are everywhere.
Hata kwenye bajaji utaona picha, hata kwenye magari utaziona picha.
Even in Bajaji, you'll see. Even in cars, the tricycles, you'll see pictures.
Wengi wanazitumia kwa nia njema, wengine kwenye magari yao, kwenye bajaji wanaweka picha wakitangaza usiogope.
Others are using it goodwill. Others in their tricycles, cars, they put the declaring that do not be afraid.
Lakini ukiona kwenye mitandao mtu anatumia picha yangu au ya huduma kuwatumia watu ujumbe wote
But if you see on social media, someone is using my photo or of the ministry to send to people any message which
ambao unawataka watu kitu chochote,
wants people to contribute anything, erase completely and block it.
futa kabisa huo mtandao kwako. Mitandao yetu ni Arise and Shine Tanzania, utaipata pale.
Our social media of Arise and Shine Tanzania, you'll find them there.
Na kama ukiona kuna mambo tofauti, maelekezo, fuata namba kwenye TV au namba ninazozitamka kwa mdomo wangu kwenye mtandao, kwa mdomo wangu nikiwa madhabahuni.
If you see different instructions, follow the numbers on TV or the numbers that I mentioned with my own mouth while I'm at the altar, and call those numbers, send the message until you have the answer.
Piga hizo simu, tuma ujumbe mpaka ujibiwe ndio ujue. Na hizo namba ukizifuata kwenye M-Pesa zimeandikwa majina ya Mwamposa au Arise and Shine TV, hautapotea.
Then you will know. If you follow on M-Pesa, they are written the names of Mwamposa or Arise and Shine TV. You won't be lost.
Inua mikono yenu juu.
Raise.